Mtazamaji, katika tukio la kutia hofu, jeshi la polisi wawakamata kundi la kihuni lililojihami kwa nia mbaya wakati wa uchaguzi wa CCM. Mamlaka mkoani Kilimanjaro inawashikilia watu kadhaa kwa tuhuma za kutaka kufanya vitendo vya uhalifu wakati wa uchaguzi wa ndani wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala cha CCM jimbo la Vunjo. Taarifa za polisi zinaonyesha kuwa kundi hilo lilinaswa usiku wa kuamkia siku ya mchujo, huku wakiwa na silaha chafu zikiwemo silaha za jadi na vilipuzi vya kamba vilivyotengenezwa kienyeji. Mtazamaji, bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe kabla ni kutaarifu ripoti nzima. Katika tukio hilo, kijana aliyefahamika kwa jina la Safina alijeruhiwa huku shambulio hilo likiripotiwa rasmi kituo cha polisi Himo. Kukamatwa huko kumeibua wasiwasi kuhusu urefu ambao baadhi ya watu wanaweza kuwa tayari kuvuruga michakato ya ndani ya demokrasia ya chama. Ndani ya uongozi wa CCM mkoa huo, jambo hilo limezua mijadala ya ndani ya haraka. Vyanzo vya habari kutoka ndani ya chama hicho tawi la Kilimanjaro vinaeleza kuwa shughuli za kundi huenda zilipangwa kwa kuhusishwa na mgombea anayewania nafasi ya ubunge wa jimbo la Vunjo. Mmoja wa washukiwa waliokamatwa anasemekana kuwa jamaa wa karibu wa mwaniaji huyo, akizidisha uvumi kuhusu msukumo wa kisiasa nyuma ya usumbufu uliopangwa. Maendeleo haya yamezua maswali juu ya ushawishi wa ushindani wa kibinafsi na kugombea madaraka ndani ya mchujo wa vyama, ambapo upinzani ama ambapo kumradhi, ushindani wa uteuzi unaweza wakati mwingine kuwa na utata zaidi kuliko uchaguzi mkuu wenyewe. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa alithibitisha kuwa uchunguzi unaendelea ili kubaini ukubwa wa mtandao huo uliosababisha jaribio hilo la kuvuruga au vurugu. Polisi pia wanachunguza ripoti zinazomhusisha mmoja wa wabunge wanaotarajiwa moja kwa moja na shughuli za mtazamaji.
Kundi hilo.
Kama unavyotazama kwenye skrini yako, hiyo ni screenshot ya habari hiyo ya kuaminika iliyochapishwa na kituo cha kuaminika cha East Africa TV. Nikisoma ripoti hiyo ilisema jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linawashikilia watu kadhaa kwa tuhuma za kujihusisha na jaribio la kufanya uhalifu wakati wa zoezi la uchaguzi wa kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Vunjo. Watu hao wanadaiwa usiku wa kuamkia siku ya upigaji kura za maoni, yaani Agosti tarehe 4 mwaka 2025, walionekana wakiwa na silaha za jadi, mabomu pamoja na kamba ngumu, na walimjeruhi kijana mmoja aliyefahamika kwa jina moja la Safina, ambaye taarifa za kushambulia kwake iliripotiwa katika kituo cha polisi Himo. Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kilimanjaro Patrick Boisafi alipoulizwa juu ya suala hilo alisema atafutwe aliyekuwa mkurugenzi wa uchaguzi ambaye pia ni katibu wa chama hicho ngazi ya mkoa.
Maji.
Hiyo ni kulingana na chapisho hilo la East Africa TV kama nilivyokuonyesha kwenye skrini yako na wala si matamshi yangu. Vilevile, ijapokuwa hakuna mashtaka rasmi ambayo yamethibitishwa, maafisa wa usalama wameweka wazi kuwa wananuia kufuata ushahidi popote inapoongoza, wakisisitiza haja ya kulinda uadilifu wa mchakato wa uchaguzi dhidi ya kuingiliwa kwa uhalifu. Uchunguzi huu unaweza kufuatiliwa kwa karibu na waangalizi wa kisiasa, kwani matokeo yake yanaweza kuwa na athari sio tu kwa watu binafsi, lakini pia kwa taswira ya umma ya chama katika eneo hilo. Licha ya tukio hilo la usalama, kura ya mchujo iliendelea na kutoa matokeo madhubuti. Wagombea sita walikuwa kwenye kura hiyo, huku Enoch Kola akiibuka mshindi wa kura takriban 1999 akifuatiwa na Daktari Charles Kimei aliyepata kura 861, Juvenal Shirima kura 659, huku Didas Lyamuya akipata kura 329 na wengine wengi. Wakati mchakato wa upigaji kura ukihitimishwa bila usumbufu zaidi na watu hao kukamatwa kwa watu hao na tuhuma za vurugu zilizopangwa kumeacha kivuli cha uchaguzi na hofu wa ndani wa chama uliopaswa kuwa moja kwa moja.
Ja.
Mtazamaji, tukio hili la Vunjo ni sehemu ya wasiwasi mkubwa juu ya ghasia za uchaguzi nchini Tanzania, hasa wakati wa kura za mchujo za vyama binafsi. Ingawa uchaguzi wa kitaifa mara nyingi huzingatia zaidi usalama, mashindano ya ndani ya vyama yanaweza kuwa tete vile vile, kwani huamua ni nani atajitokeza kwenye kura na uwezekano wa kuingia bungeni. Katika baadhi ya matukio, uwekezaji wa kibinafsi na wa kifedha unaofanywa na wanaotaka kugombea za mivutano, huku wafuasi wakihamasishwa sio tu kufanya kampeni bali kutetea nafasi za mgombea wao kwa gharama yoyote ile.
Kuongeza.
Wachambuzi wa masuala ya usalama wanaona kuwa mifumo hiyo isipodhibitiwa inaweza kuondosha imani ya umma katika vyama vya kisiasa na mchakato wa kidemokrasia kwa ujumla. Wachunguzi wa masuala ya kisiasa wanasema kuwa uzuiaji wa matukio hayo Huanzia ndani ya vyama vyenyewe. Taratibu thabiti za usuluhishi wa migogoro ya ndani, sheria zilizo wazi za uteuzi na utekelezwaji madhubuti wa hatua za kinidhamu dhidi ya utovu wa nidhamu zinaweza kupunguza uwezekano wa vurugu. Kwa upande wa Vunjo, maswali yanaulizwa kuhusu jinsi dalili za tahadhari zilivyoshughulikiwa, ikiwa taarifa za kijasusi kuhusu usumbufu unaoweza kutokea zilishirikiwa kwa wakati na kama hatua zaidi zingeweza kuchukuliwa ili kuhakikisha usalama kabla ya siku ya kupiga kura. Kwa CCM ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikijiweka kama mlinzi wa utulivu, tukio hilo ni mtihani wa nidhamu ya shirika na uwezo wake wa kuwajibisha wanachama kwa vitendo vinavyohatarisha umoja wa chama. Kwa wananchi, dau linakwenda zaidi ya siasa za vyama. Watanzania wanatarajia kuwa uchaguzi, iwe za kitaifa, za mitaa au za ndani ya mashirika ya kisiasa, zitakuwa za amani, za kuaminika na za haki. Vitendo vya unyanyasaji hata katika ngazi ya msingi hutuma ishara za wasiwasi kuhusu hali ya utamaduni wa kisiasa. Badala ya sifa, wanaweza kuwakilisha maslahi ya watu. Mwitikio wa umma kwa kesi ya Vunjo umeonyesha hasira na uchovu, huku wengi wakitaka adhabu kali za kisheria zichukuliwe dhidi ama kwa makosa ya uchaguzi ambayo yametendeka. Uchunguzi unapoendelea, matokeo yataangaliwa kwa karibu kama kiashirio cha jinsi mfumo wa haki na watendaji wa kisiasa wanavyochukua jukumu lao la pamoja kulinda demokrasia ya Tanzania. Tukio hili la Vunjo limezua mjadala mpana wa kitaifa kuhusu afya ya demokrasia ndani ya vyama vya kisiasa. Uchaguzi wa mchujo unakusudiwa kuwa zoezi la demokrasia ya ndani, kuruhusu wanachama wa chama kuchagua wawakilishi wao kwa uhuru kabla ya kura ya kitaifa. Hata hivyo, kama kisa hichi kinavyoonyesha, dau linaweza kuwa kubwa sana hivi kwamba baadhi ya waigizaji hutumia vitisho, jeuri au udanganyifu ili kuathiri matokeo. Ushindani wa ndani ya vyama nchini Tanzania kihistoria umekuwa mkubwa, hasa katika ngome za nguvu za kisiasa, na kipindi hiki cha hivi punde kinatumika kama ukumbusho wa shinikizo zinazoweza kuambatana na azma ya kisiasa. Zaidi ya kukamatwa mara moja, kesi ya Vunjo inazua maswali ya kina kuhusu jinsi vyama vinadumisha utulivu na nidhamu katika kukabiliana na migogoro ya ndani. Pia inawapa changamoto viongozi wa kisiasa na watekelezaji sheria kushikilia sio tu uhalali lakini roho ya kidemokrasia, ambapo ushindani unatokana na mawazo na sera badala ya nguvu au hofu. Wakati polisi wakiendelea na uchunguzi wa CCM kutafakari uadilifu wa mchakato wa uteuzi wake, wananchi watakuwa wakifuatilia kwa makini na kwa undani zaidi. Kwa Watanzania wengi, hii sio tu kuhusu jimbo moja, bali ni kulinda kanuni za ushirikishwaji wa haki wa kisiasa nchini kote. Iwapo mafunzo kutoka Vunjo yataleta ulinzi mkali zaidi dhidi ya usumbufu kama huo bado haijaonekana, lakini ujumbe kutoka kwa wananchi unazidi kuwa wazi, ambao ni demokrasia katika kila ngazi lazima ilindwe dhidi ya wale ambao wangeweza kuidhoofisha. Mtazamaji, nikitamatisha habari hizi na kukumbusha tena na tena kubonyeza alama ya like na ubonyeze neno subscribe, itakuwa kama malipo yako kwetu. Vilevile itakuwa umetusaidia kwa sana, na ningekuomba uweze kunijuza maoni yako kuhusiana na habari hizi. Vilevile bonyeza box hicho kwenye skrini yako kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya.